Amina, amina, ni kweli. Kwa kupigwa kwake Yesu tumepona, tumepona. Kwa kupigwa kwake Yesu tumepona, tumepona. Alisema imekwisha, msalabani tumepona. Alisema imekwisha, msalabani tumepona. Je, ni kitu gani kikutenge na upendo wa Mungu? Usiache kumpenda Mungu wewe, wewe, wewe. Jaribu gani likufanye uiache imani? Usiache imani wewe, wewe, wewe. Je, ni kitu gani kikutenge na upendo wa Mungu? Usiache kumpenda Mungu wewe, wewe, wewe. Jaribu gani likufanye uiache imani? Usiache imani wewe, wewe, wewe. Shida gani imekufanya unalia hata umeacha kumwamini Mungu wewe? Kitu gani kitutenge na upendo wa Mungu? Hakuna, kuna, kuna. Hey. Kitu gani kitutenge na upendo wa Mungu? Hakuna, kuna, kuna. Maana wema wake na fadhili na rehema na neema kwetu sisi ni nyingi mno. Yeye mtakatifu mwaminifu anatimiza ahadi zake, neno lake ni kweli. Hakuna jambo gumu lolote limshindalo. Ameahidi hawezi kukuacha wewe ukimtegemea. Neno la Mungu ni hakika, ni amina, amina, ni kweli. Neno la Mungu ni hakika, ni amina, amina, ni kweli. Kwa kupigwa kwake Yesu tumepona, tumepona. Kwa kupigwa kwake Yesu tumepona, tumepona. Alisema imekwisha, msalabani tumepona. Alisema imekwisha, msalabani tumepona.
Kumbuka Mungu alimuahidia Ana, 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 utapata mtoto wa kiume. Ana naye alikaa na imani, mwisho wa siku Ana akampata Samweli. Kumbuka Mungu wetu ni mwaminifu, ndugu ujue Mungu wetu ni mwaminifu. Maana Baba yeye ni Mungu, yeye ni Mungu, akiahidi anatimiza. Yeye ni Mungu,